Uliopita, lakini kwa level nyingine sasa. Kwa neema ya Mungu, siku ya leo somo ambalo linatupeleka kwa ajili ya ibada linaitwa kushinda madhabahu malango. Kushinda madhabahu katika malango. Kushinda madhabahu katika malango. Kushinda madhabahu katika malango. Kuna maneno mawili hapo nimeongeza. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu madhabahu na maagano. Na tukasema vizuri, na naamini unakumbuka kwamba kazi kubwa ya madhabahu ni kutengeneza mikataba, ni kukubaliana. Nikakutolea mifano ya madhabahu za giza ambapo inabidi utamke. Naomba nikwambie, hakuna silaha kubwa duniani kama mdomo wako. Mtumishi wa Mungu wa Mungu juzi alikuwa anatoa ushuhuda, yuko South Africa, majambazi 6 yenye silaha yalivamia nyumba yake na akaiba vitu, akataka kumuua yeye na mke wake. Akamwambia, kwa jina la Yesu hizo bunduki hazitaweza kuniua mimi. Kwa jina la Yesu hizo bunduki hazitafanya kazi. Badala ya kuchanganyikiwa, kuanguka chini, kusema jamani nakufa, akaamua kupambana na bunduki. Nataka kuambia mdomo wako unaweza kubadilisha historia. Ila ukifika sema mama yangu wewe ndio mwisho wangu, utakuwa mwisho. Mungu ashukuriwe, bunduki zikaendelea kufanya kazi. Wakamuuliza unajiamini nini? Akamwamini Yesu Kristo. Yesu ni nani? Akaeleza habari za, wakajua hii jamaa imechanganyikiwa. Demo achana, akampiga na kitambaa cha kufunika kwa zao. Kuchukua kitaka. Nataka kuambia kwamba maisha haya, hilo ni mdomo lako, ukiongea ovyo ovyo linakushusha chini. Hilo ni mdomo lako, ukiongea vizuri linakupandisha juu. Mamlaka ya kuishi au kufa ipo katika midomo yako. Kwa kuwa makini sana, unawaza nini na unasema nini, usije ukakosea. Kwa sababu likimpata mtu mbaya ile neno linaharibu, likimpata mtu mwema linajenga. Sasa leo ninaongea kitu kinaitwa kushinda madhabahu katika malango. Kitabu ambacho kitatupitisha kidogo katika kusoma ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 9, ambapo maandiko yanasema, kwa maana mlango umefunguliwa kwangu kufanya kazi yenye matunda, na huko kuna wapinzani wengi. Mlango wa biashara unauona, umeota mpaka ndoto za biashara, lakini huwezi kuanza, kuna watu wamekamata miguu. Mlango wa kusoma shule umefunguliwa, unasikia sasa ndio kwenda shule, lakini unajaribu kwenda shule hauelewi, umekamatwa miguu. Mlango wa kuweza kuanza kujenga nyumba yako umefunguliwa, lakini kila unapoanza kujenga nyumba unashangaa mambo hayaendi. Anasema mlango wa kufanya kazi, kupata ajira, watu wameshakuita mpaka kwenye interview, wamekuita mpaka kwa na ofisi, alafu kesho yako kwambia kampuni haiko tena, wakaondoka. Mlango mkubwa umefunguliwa, lakini kuna wapinzani. Anasema wako wengi wanipingao. Popote penye riziki kuna vita. Sasa malango ni nini? Sasa naomba nisikize kwa makini, kwa sababu nitaongea vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa mageti, alafu kuna kitu kinaitwa malango, alafu kuna kitu kinaitwa madirisha. Ili unielewe vizuri. Na ili kunielewa, nilikutana na mtu mmoja Dar es Salaam, wiki iliyopita nilikuwa Dar es Salaam mpaka jana asubuhi. Na mtu mmoja akanifuata, mchungaji, wewe mambo ni safi. Mara nyingi nakuta niuliza hapa, nimetafakari tangu jana sielewi. Hivi Mungu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi huyo Mungu ambaye anasema kuhusu milango, kuhusu madhabahu, yuko wapi? Nikamwambia kulingana na Biblia Takatifu, Bwana Yesu alisema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa Mungu yuko wapi? Mbinguni. Na Yesu akasema ninaenda kwa Baba. Nanyi nikija nakuja kuwachukua tuende kwa nani? Kwa Baba yuko wapi? Ila akasema sitawaacha yatima hapa chini, nitawaachia nani? Roho Mtakatifu. Ndio anasema Mungu yuko mahali pote kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Lakini Mungu Baba yuko mbinguni. Kanisa, okay, swali la pili sasa mchungaji, nimekuelewa. Shetani yuko wapi?
Yesu asifiwe. Nikamwambia shetani, namjibu nini huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yakaja kichwani, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7. Ayubu 1:7. Kumbe shetani ndo aliko huko. Anasema Ayubu 1:7. Anasema Bwana akamwambia shetani, unatoka wapi? Shetani akamjibu Bwana, natoka kuzunguka zunguka duniani nikitembea huku na huko. Kumbe shetani ni nani? Mzururaji. Hana mahali. Shetani anazunguka huku na huko. Yeye kazi yake, ndio maana ukutana na mtu anamwambia, habari yako brother? Nzuri. Vipi mambo? Ah, salama. Maisha yanaendaje? Ah, anazunguka zunguka huko. Hiyo tena imekamata pepo. Hiyo jamaa anazunguka huku na huko amemkamata. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuzunguka huku na huko. Mtumishi wa Mungu Petro akasema shetani ni kama simba angurumaye, amtafuta mtu ameze. Kwa Mungu yuko mbinguni, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Shetani anazunguka huku na huko. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ana malango, ana mageti ambayo ndio anamfanya yeye aweze kufanya kazi zake. Sasa nisikize kwa makini ili unielewe. Mageti ni sehemu kama hapa nyumbani tunategemea kuweka geti karibuni kubwa, na ina maana tutakuwa na geti mbele, tutakuwa na ukuta. Tunategemea kwamba tutaweka na waya kwa kuzuia wezi wasipande juu ya ukuta kwa ajili ya usalama. Lakini ili kuweza kuingia kanisani lazima upite kwenye geti. Ukienda nyumba yote ambayo ina geti, ni lazima upite kwenye geti. Sasa nisikize kwa makini. Unapofika kwenye geti, huwezi kuingia moja kwa moja, utakutana na askari. I say, habari yako, una shida gani? Na wengine ukiwa na mali nyingi, wala wanaja kufungulia geti, wanakuulizia kwenye kadirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawezi kuruhusu kuingia kwenye geti. Askari pale mlangoni kazi yake ni kukuzuia usiweze kuingia katika mlango. Ni kuzuia utaingia katika mlango. Neno ambalo tumelisoma asubuhi ya leo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:9, anasema mlango mkubwa umefunguliwa mbele yangu. Kuna mlango anauona ule mlango pale, lakini kuna geti. Anapitaje kwenye geti kwenda kwenye mlango? Ukienda ofisi nyingi, wale ambao wamepita maofisini, ukishavuka geti unaweza kwenda mlango wote, lakini getini ndipo penye matata. Getini ndio wamekaa walinzi wanazuia mtu asiingie kwa namna yoyote. Na getini ndio acha kitambulisho, umetokea wapi, utaulizwa maswali ya msingi getini. Mlangoni huwa hatuulizwi mara nyingi, ni mara chache, ni maswali madogo madogo. Mara nyingi hata nyumba ambazo zinalindwa vizuri, milango ya nyumba inakuwa wazi, lakini getini kupita sio rahisi. Sasa nisikize kwa makini katika ulimwengu wa roho. Mageti ni mahali ambapo shetani ameweka namna ya kuzuia baraka za watu. Ni mahali ambapo ameweka namna ya kuweza kukandamiza watu kwenda chini. Getini kuna maaskari. Unahitaji msaada wa Mungu ili kuweza kupita getini. Ndio maana kama mnakumbuka asubuhi tumesoma Zaburi 24 mstari wa 7. Hebu tuangalie kwa makini. Zaburi 24 mstari wa 7, wa 8 na wa 9, au tukianzia mstari wa 6. Unaona kwamba kuna mtu anaitwa mfalme wa utukufu. Anasema fungueni malango ili mfalme wa utukufu aweze kupita. Tuangalie mstari wa 7. 24:7. Anasema fungueni malango. Fungueni malango ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyo mfalme? Anasema inueni vichwa enyi malango, inueni vichwa enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nenda mbele. Anasema nani mfalme wa utukufu? Bwana wa nguvu, hodari, Bwana wa vita. Endelea. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naomba nikwambie, kwenye maisha yote kuna malango.
Kuna mageti. Kigumu kupita ni kwenye geti. Geti ni kitu gani? Kila mtu alipozaliwa hapa kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu Yohana sura ya Yohana 3 sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwe. Ni makusudi ya Mungu unapoendelea kumtumikia Mungu akufanikishe katika afya yako, akuondolee magonjwa. Ni makusudi ya Mungu unapoendelea kumtumikia Mungu aweze kukupa baraka za kiuchumi. Lakini watu wengi wanampenda Mungu, wanakwenda kanisani, hawajajua kuna kitu kinaitwa mageti. Kuna kitu kinaitwa mageti. Ili uweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia, lazima ufike hatua kumwomba mfalme wa utukufu aweze kukuvusha katika geti. Bila kuvusha katika geti, utabaki pale ulipo. Mageti, unapokwenda kwenye mageti ndipo ambapo unakutana na shetani katika sura yake. Mageti mengi yana madhabahu. Hakuna geti duniani halina madhabahu. Unapomwona mlinzi amekaa pale analinda, wakati anasinzia, pia lile geti pale pale watu wanaweka madhabahu. Kwa kuna mageti ya kimwili na mageti ya kiroho. Mimi siongelea kimwili, mimi naongelea kuhusu mageti ya kiroho, sio ya kimwili. Ili kuweza kufanikiwa katika jambo lolote kwenye maisha, lazima upasue geti. Tulipokuwa tunakuja Zuzu, tuliyakuta mageti ya kiroho. Tukapewa hadithi za watu wachawi wanapokamatwa katika mashine moja ya kusaga hapo chini, wale wanajua. Yule jamaa alikuwa ni mtambo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakamatana kwa shetani mwenyewe. Kwa watu wanakamatwa mpaka asubuhi walikwenda kuoga. Tukajua hapa tayari kuna malango. Unaingiaje katika malango ya Zuzu? Unaingiaje katika malango ili uweze kwenda na kanisa? Vinginevyo naomba nikwambie, kama tusingeweza kutambua mageti mpaka kesho, tungekuwa na kasehemu kamoja ka kuabudu ka ajabu ajabu. Kwa sababu lazima upasue njia. Wale ambao ni wanafunzi, sisi wengine tumepitia mengi zaidi. Nakumbuka nilipokuwa kidato cha pili, nikapata tatizo la kifua ambalo huwezi kulieleza. Nikimwangalia mwalimu darasani nakuta kifua kinawaka moto. Kwa nilikuwa siwezi kukaa. Wakaniruhusu walimu niweze kuwa nasimama nyuma darasa. Nikisimama sawa, ila nikikaa tu nianze kuandika, moto kifuani. Mageti. Unaenda wapi na elimu? Hakuna kusoma. Hakuna kwenda kokote. Mpaka namaliza kidato cha 4, lile geti lilikuwa gumu. Lakini nikasema siachi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitatoboa hapa. Watu wengi wanakata tamaa. Kuna mtu mmoja alikuja kanisani, wiki ya kwanza mambo hayaendi. Wiki ya pili, baada ya mwezi mmoja akasema mimi naacha. Huyu Mungu asikii basi. Kaambia okay, sasa unafanyaje? Mungu hana haraka. Ashukuriwe Mungu. Sikufika kidato cha nne, nikaenda mpaka cha sita. Ashukuriwe Mungu, sikufika cha sita, nikaenda mpaka chuo. Ashukuriwe Mungu, nikaenda chuo kingine tena. Ina maana gani? Unapoanza safari ya maisha, kuna madhabahu zinainuka. Madhabahu zinatoka wapi? Kwenye familia yako. Madhabahu zinatoka wapi? Ndugu unaokaa nao. Madhabahu inatoka wapi? Mtaa unaoishi. Madhabahu inatoka wapi? Katika jumuiya unayokaa nayo. Kuna madhabahu lazima uzivunje katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Napoongea kuhusu madhabahu, mfano ukiongea kuhusu Dodoma, unapoingia Dodoma kwa mara ya kwanza unatumia barabara kubwa, labda umetokea Dar es Salaam, Singida au umetokea, lakini kuna mageti. Dodoma ina mageti. Wengine wametokea kusini, wengine kaskazini, kuna mageti. Ukipita uchochoroni kuna madhara yake nayo. Barabara kubwa yoyote ni geti. Nataka nikufundishe mambo ya kiroho kidogo uweze kunielewa. Unapokuja Zuzu, mahali popote penye njia panda ni geti. Unapoanza kuingia katika mtaa, Lazima ujue kuna mageti ili uweze kwenda kwenye malango. Malango, unataka kwenda kununua kiwanja sehemu, usikurupuke na kiwanja. Utanunua kiwanja na nyumba hutajenga. Lazima ujue na kwenda mtaa wa fulani katika Dodoma, lazima kuna mageti ya mtaa. Kale kasehemu na ukachukua ni lango, ni kadogo sana. Kwa hiyo lazima ujue juu yake kuna mageti. Sasa hamna kitu kibaya ukaingia ndani ya mtaa huku geti bado kuna malango, kuna madhabahu za giza, utaenda mbali sana, utapata shida. Ndio nasikia mtu amejenga nyumba mpaka imefika kwenye linta, akuingia amepata ajali. Tunasikia mtu amejenga nyumba ameimalizia tu siku hiyo, kalazwa hospitali, haruhusiwi kuingia kwenye ile nyumba kwa sababu mageti yamemzuia asiende kokote. Umepata sehemu ya biashara, iwe chini, iwe sehemu ya juu, iwe kwenye sokoni, lazima uwe na akili ya kiroho ya kujua pamoja na kwamba hili ni lango. Lango ni rahisi, lango sio gumu. Lango unatamka, unanuia damu ya Yesu, lakini unapoenda juu ya lango, pembeni ya lango kuna geti la lile soko ambalo sio katika ulimwengu wa mwili, sio ile geti unaona kuna mlinzi. Yawezekana ikawa ni pale au ikawa mahali pengine. Wewe unachoenda katika ulimwengu wa roho ni kubomoa mageti. Sasa nisikilize, unatakiwa ufanyeje? Unapoenda mahali na unakutana na kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unapokanyaga katika ile ardhi, katika upana wake, unaingia katika ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu, ninainua madhabahu ya Mungu aliye hai mahali hapa, mita 500 kushoto, mita 500 kulia, mita 500 kaskazini, magharibi, kusini na mashariki. Ninaomba madhabahu yoyote inayofanya kazi ishuke. Ndivyo tunavyofanya. Naomba nikwambie, nimekwambia mdomo wako ni silaha. Usiposema hakuna kitakachotokea, lakini zile madhabahu zitakuja kupambana na wewe. Ukitamka ndio uponyaji wako. Umeenda kuolewa na mwanaume, inabidi uangalie sana kuna madhabahu gani ziko katika nyumba ya baba yake, uangalie madhabahu gani ziko katika nyumba ya mama yake. Unagundua ndugu zake wote ni waganga wa kienyeji. Utoke. Lazima ujue misiba ya watoto itakuwa mingi. Lazima ujue watoto kutokwenda shule kutakuwa kwingi. Lazima ujue matatizo ya ndoa hayataisha. Kwa hiyo unapofika hatua umeolewa katika nyumba, una jukumu wewe kama Mkristo mwenye jicho la kiroho kuweza kuiangalia hii familia ambayo unaolewa nayo, ina familia ambayo inakwendaje kwendaje katika misingi yake. Baba wa mume wangu yukoje? Mama wa mume wangu yukoje? Huyu mke wangu baba yake yukoje? Mama yake yukoje? Kuna nini kinatokea katika nyumba yao? Mtu mmoja alioa binti moja, kila siku ni ugomvi, kila siku ni ugomvi, kila siku ni ugomvi, kila siku ni vita. Siku moja akasikia somo kama hili, akaenda kutafakari, hivi vita, mbona Mungu amesema nitapata ndoa itakuwa na kibali? Sasa mbona ndoa imekuwa duara? Mbona misumari nikikaa ni misumari? Akaangalia ndoa za ndugu wa mke wake, akagundua zote dada zake waliolewa wameachika, wakaolewa tena wameachika. Hakuna mmoja mke wake ambaye ana ndoa, pamoja na kwamba alipata neema ya kuolewa. Akasema, hii ndio lango, hili ndio geti la kupambana nayo. Akaingia katika maombi ya siku moja, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninabomoa mageti ya kuzimu na madhabahu zake, ninafuta na kusambaratisha. Baba, ninainua geti la Yesu, ninainua madhabahu ya Mungu aliye katika familia ya mke wangu katika jina la Yesu. Haikupita muda, ndoa zikaanza kurudi kwa nyumba ya mke wake. Haikupita muda, ndoa yake ikaanza kuwa na utulivu. Sio kila vita vya mke ndani kwa sababu kuna matatizo kwako wewe au yeye. No. Mengine yako juu ya uwezo wako, mengine yako juu ya akili zako. Unahitaji kuwa na elimu ya kiroho ili uweze kupambana na mageti ambayo katika sehemu ile. Unaingia katika ofisi kubwa, Ya serikali au ya mtu binafsi. Unapewa na ofisi nzuri, unapewa na kamshahara, unajisahau, unashindwa kukumbuka kuna mageti. Ni lazima ukae chini ujiulize, huyu mtu naingia katika ofisi yake ni mtu wa aina gani? Au viongozi wa mahali hapa ni watu wa aina gani? Usipambane nao kwa mdomo. Vita vyetu si juu ya damu na vita vyetu ni vya kiroho. Lazima uwe na macho ya kiroho na kupa maarifa ya kiroho kutambua ya mambo. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mahali hapa, mdomo wako ndio umepewa. Mungu hajakupa bunduki. Mungu hajakupa mabomu, hajakupa nyuklia, amekupa nini? Ila Biblia inasema hivi, kitabu cha Mathayo 17:21, ya aina hii, yani mambo ya mageti hayaondoki isipokuwa kwa nini? Kufunga na ngoma kama hizo zinapigwa tu kwa kufunga na kuomba. Kama hakuna kufunga na kuomba, utoke, utabaki umezubaa na geti litaendelea kufanya kazi kwa namna tofauti. Kwa natamani uwe na macho ya kiroho, unaingia katika mahali popote pale katika maisha yako. Nilikufundisha wiki iliyopita kitabu cha Yohana cha Mathayo 12:10, muingiapo mahali popote nyumba yote isalimuni. Lazima kwenye ile geti, sio kwenye lango. Kwenye lango ni hatua ya pili. Anza na geti. Lazima uangalie katika picha mahali hapa anapokwenda, mahali hapa anaposimama, kuna picha gani kubwa kuhusu mageti, ili uweze kupona na vita vyako mbele ya safari ikawe fupi. Vinginevyo, brother, sister, utaona mawengewenge, vitu vinazunguka tu, vitu havieleweki, ni kwa sababu ya mageti. Nilikwambia juzi, wiki iliyopita, unaingia katika nyumba ya kupanga. Nyumba yoyote ya kupanga ina malango, ina mageti. Sehemu yoyote, hata nyumba yako mwenyewe, hata unaponunua kiwanja, ndio maana tunakiweka wakfu nyumba. Sije kuingia nyumba bila kuweka wakfu, kwa sababu ile ardhi ni malango, ni geti. Na kwenye geti lolote kuna madhabahu. Madhabahu maana yake nini? Nisikize kwa makini. Tulisema sifa za madhabahu ni ngapi? Nne. Natamani usikumbuke hizo. Madhabahu yoyote. Ndio maana mahali hapa tunaita madhabahuni kwa sababu ina sifa nne. Tulisema sifa ya kwanza ni mahali ambapo roho inakutana na mwili. Ni mahali ambapo nguvu ya Mungu au nguvu iliyo kubwa inakutana na nguvu ya kawaida ya mwanadamu. La pili tukasema madhabahu ni mahali pa nini? Kuabudu. Kwenye madhabahu kuna ibada, kuna kuabudu. Tumeimba nyimbo za kuabudu hapa, tunamwabudu Bwana madhabahuni. Tukasema sifa tatu, madhabahu ni mahali pa kutoa sadaka. Na nikasema zipo sadaka zaidi. Nikwambia kuhusu Kaini na Abeli. Nikwambia Kaini alikuwa anatoa mazao, sadaka yake ilikuwa ina nguvu. Abeli alikuwa anatoa damu. Sadaka ya damu kwenye madhabahu ina nguvu. Juzi tulikuwa na kiongozi wetu mmoja amefungua ofisi kubwa Dar es Salaam, nilikuwa Dar es Salaam. Akanikaribisha nikakataa. Nikamwambia mkuu, nashukuru na nimepokea mwaliko, lakini kwa kweli ratiba yangu inanigomea. Akaniambia njoo bwana. Kwa rafiki yangu mmoja akaenda, aliporudi akaniambia cha kwanza wameingia, ikapigwa damu kwanza kwenye milango, yani mlangoni kwenye geti. Unamwaga damu, unachimba shimo kidogo, alafu unamwaga damu, alafu inapigwa wanasiliva. Wanakwenda tena kwenye milango, ofisi ambayo anakaa yule bosi mwenyewe, wanakwambia wakaitwa wazee kama watano hivi, alafu wakachukua mbuzi wakamchinja mzima, damu ikamwagika, alafu wakaja watu kusafisha, dakika 5 zikatolewa zote, wakatamka maneno yao, ofisi imewekwa sawa. Alafu leo, haleluya, nimepata kazi, namshukuru Mungu, Baba amenisaidia, nimepata ajira, nimepata utumishi, kazi njema, lelelelele. Hiyo ofisi utaingia, lakini naomba nikwambie, kama hujui namna ya kubomoa mageti, hutakaa. Itakuwa ndio kaburi lako. Tunashangaa baada ya muda sio mrefu unaacha kazi mwenyewe, kwa sababu ni madhabahu. Kwa ukipata ajira mahali kama pale, unapoanza kuingia kwenye geti, lazima uingie kwenye maombi mazito. Wewe ni Mkristo, lazima uingie kwenye Maombi mazito baba, yaani sherekea kupata kazi, lakini kwa sababu ni wa kiroho, wewe sio wa kawaida, lazima uingie kwenye maombi mazito. Kuna sehemu nakumbuka miaka ya nyuma, baada ya kujua vizuri somo la malango na mageti, nilipata ajira. Nilikuwa natafuta ajira wakati huo. Nilikaa siku mbili tu kwa sababu niliingia katika maombi mazito. Yule mwenye ofisi akaniambia hatukuhitaji. Nimewakosea nini siku mbili? Hatukuhitaji. Hatukuhitaji. Kabisa, kwa nini? Tutakulipa hela zako zote. Ondoka. Hatuhitaji kuelezea. Moto ulikuwa umeisha kuwasha sasa. Kwa sijasema kwamba unapoingia kwamba utawasha moto, no. Unaenda kuweka madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kuangusha chini madhabahu ya giza. Na naomba nikwambie, wakikufukuza kazi mahali kama hapo, Mungu atakupa ajira nzuri zaidi. Haikupita muda Mungu alinipa kazi nzuri zaidi. Kwa Mungu ni Mungu. Kwa hiyo usiogope, lakini cha msingi lazima unapoingia ujenge madhabahu ya Bwana. Unaenda hospitali kujifungua. Unajua madaktari, nimesikia ushuhuda wa juzi. Ile ni madhabahu. Kuna watu wanapita hospitali kuzaa vitovu vya watoto, unajua. Kuna watu wanapita hospitali kwa ajili ya kuchukua damu inayotupwa jalalani. Kuna vichaa, lakini sio vichaa, ni waganga wa kienyeji wanapita kwenye majalala ya hospitali. Na uchafu wa hospitali unapomwaga, kuna watu wengi wanaenda kwenye majalala yale kwa ajili ya kuchukua viungo vya binadamu, kwa ajili ya kuvitumia katika madhabahu mbalimbali, kwa ajili ya urozi na ugomvi. Kwa lazima ujue unapoingia katika hospitali ni lazima ujue kuna mageti hapa, sio ya mwilini. Unapopita katika geti la hospitali ujue siku ile nani kwenda kufanya kazi pale. Unahitaji damu lita 20,000. Lazima watu fulani waondoke kwenye hospitali wafe. Lazima ajali fulani zitokee. Sisemi kwa kukutisha, nataka upate ufunguo wa kiroho. Yaani akili yako inapokiona kitu isikiangalia katika namna dunia inavyoangalia. Angalia katika jicho la pili, jicho la kuona mageti na madhabahu, sio vitu vya kawaida. Hapo ndio utatembea mtaani. Nakumbuka nilikuwa nakaa mtaa fulani Mbeya, tulikuwa tumejenga nyumba yetu ya kwanza. Wale wazee wakasema huyu jamaa mzito. Unajua maana mzito? Kucheki katika darubini za kiroho na kuona sio ni mwenzao mwenzao. Bwana Yesu asifiwe. Unayaona mambo katika namna ya kiroho. Lakini mtu mwepesi mwepesi ni jitu lipo tu. Dunia inaendeshwa hivyo ndugu yangu. Dunia inaendeshwa na uovu wa ajabu sana. Dunia inaongozwa na vitu ambavyo huwezi kuviamini kama vinatokea. Hiyo ndio dunia na mfalme wao wa giza ambaye ni Shetani. Natamani ufahamu uingie katika kichwa chako. Lolote unachokifanya, popote unapoenda, ukakumbuke kwamba kuna mageti. Ukishatoka kwenye geti ndipo unapoenda kwenye malango. Vita kubwa ni kwenye geti. Anasema hivi Paulo, turudi pale nyuma 16:9 Wakorintho kwanza. Anasema mlango mkubwa wa kufanya kazi, mlango mkubwa wa kupata pesa, mlango mkubwa wa biashara, mlango mkubwa wa kutoka kimaisha, mlango mkubwa wa kukutana na watu sahihi. Anasema umefunguliwa. Mlango upo, lakini Bwana, kabla ya kufika kwenye mlango kuna geti. Anasema mlango, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini huo mlango uliushindwa. Ndio umepata kiwanja, ndio umepata nyumba, lakini naomba nikwambie, sio mwisho wa mambo. Lazima urudi nyuma uangalie kuna mageti gani huku nyuma uyabomoe, ili uinue geti la Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina kubwa mbili za madhabahu katika dunia. Kuna aina kubwa mbili za madhabahu. Madhabahu ya kiovu na madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu imejengwa katika misingi gani? Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 13. Kumbukumbu ya Torati 28 1 mpaka 13. Anasema itakuwa utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako kutenda kufanya ninayokuagiza leo, ndipo cha kwanza unabarikiwa mjini, unabarikiwa shambani. Cha pili, utakuwa na madeni. Hizo ni sifa. Ukiona una vitu tunakwambia ni kinyume chake, maana kuna madhabahu inabidi udili nazo. Anasema la tatu, utakuwa juu, utakuwa chini. La nne, anasema utakopa, utakopesha, utakopa. La tano, Anasema utapata mke na utaoa, utajenga nyumba na utaingia. Anasema utakuwa juu tu, huyu chini. Hiyo ni madhabahu ya kwanza. Lakini kila madhabahu ina masharti. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana, naongea na wewe leo, utakapoamua kuitia katika moyo wako na kuifanyia kazi, sikiliza kwa makini. Utakaposema kweli nimefundishwa kuhusu madhabahu, inabidi nikaanzie nyumbani kwangu, vita vitainuka, kwa sababu napambana na watu ambao wana mji. Ngoja nikuulize swali. Hivi nadhani kiongozi wa nchi anapochukua nchi, mwenye akili timamu huwa anaanza na nini? Anaita wazee wa mji. Nchi wazee wa mji wanaitwa. Wale wazee ni nani? Ndio madhabahu. Wale wazee wanatunza madhabahu ya mji. Dodoma kuna madhabahu zake. Huwezi kutoka kwa namna kubwa sana bila kupambana na madhabahu za Dodoma kwanza, kuzisimamisha. Ndio maana huwezi kuongoza mahali popote kama hujapambana na madhabahu kwanza. Sasa mara nyingi watu wanafanya mchezo wanaitwa Elia. Mchezo wa Elia unafanyaje? Mchezo wa Elia maana yake ni kwamba unawakusanya watu wenye madhabahu nyingine zote, unawakaribisha mpaka chakula, alafu unapiga dua kwa pamoja. Vinginevyo hiyo vita utoki. Uchomoe kwa mtu yote kwenye jicho la ziada. Unapoingia mahali popote, jua kuna madhabahu za watu walioshindwa kwa siku nyingi. Wewe ni wa pili, sio wa kwanza. Kwa ni muhimu sana ukaweza kuzitengua madhabahu za giza. Sasa madhabahu ya Mungu inakwambia Bwana Mungu wako utakapoamua kumtii kwa bidii, baraka zake ziko zaidi ya 18. Hebu tuangalie ziko. Twende pili. Anasema kwanza turudi pale juu. Anasema cha kwanza Mungu atakachorudi pale moja. Anasema Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mungu atakupa neema. Mungu atakupa kibali. Kama Abrahamu alivyobarikiwa na wewe utabarikiwa. Tuendelee. Anasema utakapotembea baraka hizi zitakujia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sikiza baraka. Naomba nikwambie, kinyume cha kilichoandikwa hapa ni madhabahu, inabidi udili nayo kama hakipo kwako. Sikiza kwa makini. Twende baba. Nasikia. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Unaingia kulima shamba, mwaka wa kwanza mazao yote yanakauka. Mpendwa katika Bwana, kuna ngoma madhabahu inabidi udili nayo. Unaenda kufungua biashara mjini, unaingia siku ya kwanza, unashangaa biashara imedorora. Madhabahu. Twende. Anasema cha pili, anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako. Biblia inasema kwamba utakapomtumikia Mungu hakutakuwa na kuharibu mimba, wala hakutakuwa na yeyote ambaye atakufa kabla ya wakati wake, na miaka ya siku zako utazitimiza. Ukiona vita inakuja, jua kuna madhabahu, usikae kimya, kapambane na mageti ya madhabahu. Tuendelee. Anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako, utafanya kazi, Mungu atakupa neema kwenye kazi yako, Mungu atakupa neema katika biashara yako. Anasema na chombo chako kukandia unga, utakapofanya kazi zako za mikono, Mungu atazibariki. Ukiona kuna vita, kazi haziendi, mambo yamesimama, madhabahu imesimama. Anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Tuendelee. Anasema Bwana atawafanya wainukao, atawafanya wainukao juu kupiga mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia saba. Sasa ukiona unaonewa sana, kila ukienda wewe ni kunyanyaswa, usipende kulialia. Geuka, tambua madhabahu gani inasimama. Ukishadili na madhabahu, watu watakupenda. Wanadamu wao unakutana nao kila siku watakutafuta. Tumalizie sehemu ya mwisho, anasema twende, twende. Anasema Bwana atakuweka kuwa mtakatifu wake kama alivyokuambia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika. Njoo tumalizie mwisho. Nenda kwa. Maliza. Tumaliza. Anasema na mataifa yote watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Ngoja nikwambie ukweli. Ukutana mpendwa, ukimwangalia tu unajua amebarikiwa, huyu matatizo magumu. Yesu asifiwe. Ukishaona katika grupu la matatizo magumu, amua kuvunja madhabahu. Wapendwa katika Bwana, huwa hatufungi kwa sababu tunapenda kutokula. Tunafunga kwa ajili ya shida ya aina hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Lazima ubomoe madhabahu kwa kutumia mamlaka ya kimungu kwa ajili ya kuangusha, vinginevyo Hiyo vita itaendelea sana. Hiyo vita haitaisha. Lazima ujiulize kuna madhabahu gani imesimama nyuma ya pazia. Lakini anamalizia kwa mstari mmoja ambao natamani ukumbuke. Anasemaje? 11. Anasema Bwana atakufanya kuwa wewe na watu wa tumbo lako, wazao wa tumbo lako, na uzao wa nyama wako, na mifugo, na uzao wa nchi katika nchi Bwana anakupa baba zako atakupa. Malizia mstari wa 12. Anasema atakufunulia Bwana hazina nzuri, nayo ni mbingu, na mvua katika nchi wakati wake, na kubarikia kazi zote za mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, hutakopa wewe. 13 anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa, sio utakuwa. Anaona umuelewi, akasema utakuwa juu tu, hauwi chini. Naomba nikwambie, ukishindwa kutambua madhabahu, ukaijenga madhabahu hii, ngoja nikwambie siri iliyopo. Madhabahu ambayo naiongelea hapa ni madhabahu ya Yesu Kristo. Ile damu iliyomwagika msalabani, ile damu ina nguvu kuliko madhabahu mengine yote duniani. Sasa watu wengi wananyanyaswa, wanateswa na shetani, wamekaa kimya. Nimekwambia kama utakaa kimya, mdomo wako ndio silaha yako. Lazima useme, na unaposema maanisha. Mtu mmoja alisema hivi, sema unachokimaanisha na maanisha unachokisema. Usipende kujiropokea pokea tu, kwa sababu madhabahu unaoisemea ndio inatokea. Usiseme kusema namshukuru Mungu atanisaidia hii biashara itakwenda, alafu kesho unakuta umekaa na mtu, hii biashara nimeomba, mtu umefuta. Lazima umaanishe unachokisema. Usije bora useme ukae kimya kuliko ukaongea kitu ambacho hakipo. Midomo yako itakuhukumu, midomo yako itakuinua. Na ndipo Mungu alipoweka ujanja katika maisha ambayo Mungu ameturuhusu. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya adui. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati pia mstari wa 28. Naomba nisikize kwa makini. Shetani hana nguvu. Nguvu anatumia ujanja wa kile ambacho Mungu ameahidi. Mungu anaongea kuhusu laana. Mungu ana uwezo wa kubariki na Mungu ana uwezo wa kufanya nini? Kulaani. Sikiliza kwa makini. 28:15. Anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na mithali nikuagizapo leo, ndipo zitakuja laana hizi na kukupata. Endelea. Endelea tafadhali. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Laana maana yake nini? Maisha magumu, maumivu, maisha kila siku ni matatizo, kila unalofanya ni tabu tu, halitoki, haliishi. Endelea. Anasema litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Unaanza biashara ipo tu, watu wanaiba vyote, hawajui, kila kitu kinaendelea tu. Hiyo ni laana. Anaendelea, anasema utalaaniwa uzao wa nchi na uzao wako kwanza, wa tumbo lako, uzao wa nchi, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Endelea. Anasema utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo, na mengine mengi. Anasema magonjwa yatakupata. Ndio maana nilikuwa nakwambia siku moja, madhabahu hii hatuamini katika magonjwa. Magonjwa Yesu alimaliza pale msalabani. Mwana wa Mungu alipotoa damu iliisha, akatamka imekwisha. Magonjwa yanatoka kwa damu, kwa sababu Yesu alishatoa damu katika madhabahu. Ni wewe sasa kusimama. Ndugu yetu mmoja juzi tumemzika. Miezi mitatu iliyopita niliitwa kwao. Ni kijana ambaye ni mdogo sana, ana miaka kama 36. Alikuwa na ugonjwa unaitwa autoimmune disorder. Autoimmune disorder, yaani mwili wake badala ya kupambana na magonjwa unapambana kwa wenyewe kwa wenyewe. Ni pepo fulani inatokea siku hizi kwa watu wengi sana. Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi tukiamini Mungu kama atamponya, naye akakubali kuwa ataponywa. Baadaye tukashangaa ugonjwa unazidi kuwa mkubwa, ugonjwa unazidi kuwa mkubwa. Baadaye akaondoka. Sasa nimeenda kwenye msiba juzi, ndio nasikia naenda kuzika. Nikaambiwa historia. Mimi naomba sebuleni, kuna mganga yuko chumbani anakoroga mambo yake. Jamaa aliamua kutomwamini Mungu katika yote. Wakamchukua kumpeleka Bagamoyo makaburini ili apone. Wanasema sisi tunaondoa jini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoteza muda, hata kama utaomba vipi, hamna kitu, kwa sababu nafsi yako ndio inakubali madhabahu gani uitumikie, sio mtu mwingine. Kwa nikamshukuru Mungu, nimejua hata hilo.
Na nikashangaa kwa nini sikuweza kuambiwa mapema. Nilitegemea Roho Mtakatifu atanifunulia mapema, lakini Mungu hakuliruhusu niweze kulijua. Mpendo katika Bwana, madhabahu nyingi zipo katika majengo na ofisi za watu. Sio kila ofisi unaingia ni ofisi. Watu wana miungu yao. Sijasema upambane na mtu, uwe na jicho la rohoni na kuingia katika ofisi. Baba, ninainua madhabahu ya Yesu Kristo. Usiwe kama mtu ambaye ni mjinga mjinga, lazima mkomboe wakati, muwe kama watu ambao mna akili, msiwe kama wajinga. Kuwa na akili ya ziada ya kiroho. Ndani ya moyo wako Mungu amekupa nafasi ya kuomba, na hakuna kosa ambalo unaweza kulifanya kwambia uende chooni. Unaenda kubomoa vizuri katika jina la Yesu. Ila usilete vurugu, sababu kuna wengine wakaenda sehemu wakaanza kunena kwa lugha hapo, alafu wakapigwa, alafu wakasema Mungu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema moyo wajanja kama nyoka. Nyoka anaweza kukaa hapa. Juzi tulimua nyoka fulani, hatujui hata kama yupo mpaka utakapomchokoza. Nyoka anaweza kutulia na kuona movement zako zote, hafanyi chochote. Anasema lakini wapole kama, sio moyo wajinga. Hajakwambia wewe mjinga. Anakwambia moyo wapole kama nyoka, lakini wajanja kama moyo wajanja kama ibilisi, kama shetani. Lakini moyo wapole kama ua. Lakini mjanja. Kwa upole wako sio ujinga. Unajiona mtu anakuona farafara fulani, mtu wa ovyo fulani, lakini ndani yako kuna moto Mungu unawaka. Lakini pia madhabahu nyingi zipo katika vyombo vya usafiri. Kuna basi moja ilikuwa inaitwa, sitaji jina katika madhabahu. Kila mwaka lazima atoe sadaka ya watu 15. Siku hizi lilifutika mpaka jina wakalibadilisha. Lakini ndio madhabahu alikuwa anaitumikia. Unaona ingia mle ndani, unakaa hapo unalala kwa usingizi. Wewe lazima unapoingia kwenye chombo cha usafiri, Baba, ninainua madhabahu ya Yesu mahali hapa. Kazi nyepesi sana, ila midomo yako sio lazima ongee kwa sauti mtu akusikie. Na ingia kwenye msafiri na SGR, nimekaa kwenye kiti tu, nainua madhabahu ya Kristo. Damu ya Yesu inanena juu ya basi. Damu ya Yesu inanena juu ya gari. Damu ya Yesu itembee pamoja nami. Nilipopata muda nikalala basi na wasiwasi, kwa sababu najua Kristo ametawala. Ni maneno machache ya kusema, unaleta tofauti. Lakini naomba nikwambie, miziki yote ni madhabahu. Kama ni muziki, na siku hizi bahati mbaya kuna miziki ya kiroho inaitwa kiroho ya Kikristo, nao ni madhabahu, kwa sababu watu wameenda kwa washirikina. Ukimsikia yule Mkenya juzi ameenda kwa mganga ili akaimbe gospel vizuri. Sasa kama kanisa linakuwa lina watu wenye macho ya kiroho, anaweza kuja mtu akaimba hapa, kumbe ametoka kwa mganga asubuhi. Sio kila muziki wa kuchukua, hasa muziki ambao sio ya Mungu. Unahitaji wimbo? Wimbo fulani nazijua, unacheza sana kwenye harusi, unaitwaje? Au msijui mimi nimeokoka sana, mnatoa kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazijua, sitaki kusema hapa. Wewe unaweza kuwa unacheza, unajiona uko na watu. Naomba nikwambie, unaabudu madhabahu. Juzi nilikuwa naangalia mtandao, mtu mmoja akaanza kusema, zamani sana wakati wadogo tulikuwa nasikia nyimbo sijui za Whitney Houston, sijui ngapi wanazijua hapa kizazi cha sasa hivi. Sijui nani. Akasema nilikuwa nazisoma, sikuwa naelewa maana yake. Nikisoma siku hizi naelewa, ala, kumbe ni madhabahu ile bwana. Sio kila muziki unaolia vizuri ni utukufu. Muziki unakuconnect na madhabahu. Kwa kuwa makini na moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Kuwa makini, kuwa mjanja. Kuwa mpole kama njiwa, lakini mjanja kama nyoka. Watu unaokutana nao, nimekwambia hata wiki iliyopita, ni madhabahu. Unaposhika mtu mkono, nafikiri najua uruhusi kumpa mtu ambaye ni mkubwa kwako mkono, yeye ndio anatakiwa akupe, ndio ukubali kupa mkono. Si unajua utaratibu wa maisha. Huwezi kwenda kwa mtu tu wewe ukibwana kidogo, nataka kukupa mkono. Huwa tufanye hivyo. Kiroho akiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata moto, utakula mawe. Yesu asifiwe. Yeye ndio amue kukupa mkono, lakini huwezi kumwamulia mtu mkubwa umpe mkono. Mzee, huwa tufanye hivyo. Kwa sababu una connect, mikono ina nguvu. Mikono ina connect na madhabahu. Ndio maana kuna mtu unamsalimia, jinsi anavyokushika.
Unakuwa na mashaka. Hii shika hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii shika kuna jambo linaunganishwa hapo. Na kama una macho ya kiroho utashangaa Mungu umesimuka. Sasa ukiwa na macho ambayo sio ya kiroho unapata matatizo makubwa. Cha mwisho, kikundi chochote, chama chochote cha kisiasa ni madhabahu. Kwa natamani watu wengi waende kwenye siasa kama watu Mungu amekuita huko, lakini uwe makini ukaingie kwenye maombi, kwa sababu ni madhabahu, na huwezi kutoka kwenye ile madhabahu mpaka umebomoa mageti ili uingie ndani kutana na malango. Unaweza kuwa unataka nafasi ya udiwani, unaweza kuwa unataka nafasi ya urais, unaweza kuwa unataka nafasi ya ubunge. Naomba nikwambie, lazima ujifunze teknolojia ya kiroho ili uweze kuingia kule, vinginevyo utapigwa sana. Unaweza kushangaa umeshinda na ametangazwa mtu mwingine. Ndio mambo ya madhabahu, kwa sababu naongea ni madhabahu, sio yule mtu. Kwa natamani uwe na ufahamu wa kiroho kuhusu madhabahu na mageti, na lazima uwe na mawazo ya kiroho kujua kwamba wapi kuna geti na wapi hakuna geti. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10 inatuambia kuhusu madhabahu mojawapo ambayo ilikuwepo wakati huo. Madhabahu ya kwanza ya Samueli Mungu alikataa. Ya kwanza kabisa kutengeneza Samueli, Mungu alikataa kwa sababu alitengenezwa sawasawa na taratibu. Lakini baadaye kuna kitu kinaitwa sanduku la agano. Ile sanduku la agano lilipelekwa katika mji wa Wafilisti, waliiba, wakaweka katika mungu wao. Yule mungu wao akaanguka usiku akapiga magoti. Nisikilize kwa makini. Unapomwona mwanadamu kama huyu mama, usimwangalie kwa jicho la nje. Ndio maana unatakiwa kuwa makini na mjibu nini unaongea naye nini. Ingia katika ulimwengu wa roho. Nenda nyuma yake kwenye madhabahu na utembea naye. Vita vyako sio vya mtu unayemuona. Daudi anamuona Goliathi, kitabu cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 17. Anamuona Goliathi huyo hapo. Limepanda jitu 6 futi 8. Kadaudi katoka dogo. Akumwangalia Goliathi. Aliangalia madhabahu ya nani? Ya Goliathi. Alafu akaangalia madhabahu ya Mungu wake. Akasema kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ninakujia. Akamuua. Ukiweza kuishi maisha ya jicho la tatu, jicho la zaidi ya jicho la macho ya kawaida unaona katika mwili, utapata ushindi mkubwa sana kwenye maisha yako. Vinginevyo, naomba nikwambie, wala sikufichi, utapambana sana. Mpendwa katika Bwana, ninapomalizia, tunahitaji kutembea katika madhabahu. La mwisho kabisa, malango na mageti ni ndoto. Pale ulipo nikufundishe kitu. Mimi wakati mwingine nakuwa nataka kufanya maamuzi magumu kwenye maisha. Mfano labda nataka kuanzisha biashara fulani, au natakiwa kusafiri na na uwezo wa kutosafiri, au kuna deal imetokea, alafu naliona kwamba ngoja nijue kama linaenda na Mungu. Maana kuna wakati unaambiwa mtu anakusafirisha mpaka hapa mpaka Kenya labda, au mpaka Mwanza. Alafu nakwambia kule bwana samani bwana, unajua ile kitu nilikuwa nimekipanga kimetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla hujafanya safari yote ya kwenda kukutana na mtu, lazima ujue kwamba ni nzuri ukamuuliza Mungu. Kwa njia ambayo nyingine ambayo ni rahisi naitumia, hapo ulipo fumba macho yako. Alafu tafakari kuhusu geti. Ukifumba tu macho, angalia geti mbele yako. Unaliona liko wazi au limefunga? Angalia geti, ule mlango wa geti kubwa. Unaliona liko wazi au limefunga? Fumba macho. Wangapi wameona geti limefunguliwa? Wangapi wameona geti limefungwa? Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajaona kitu. Kiroho chako kiko chini sana. Tafuta namna ya kunyanyua kiroho sasa ukaweze kupona. Kuna mageti ambayo unaweza kuyaona katika ndoto pia. Unapokuwa unaota ndoto za mageti yaliyofungwa, mara nyingi kile kitu kigumu unachokifanya sio kwamba umefungiwa moja kwa moja. Ingia katika hatua ya kupambana na madhabahu yaliyofunga geti. Ukiona kuna geti limefunguliwa, ingia katika maombi ya kuconnect madhabahu ya Mungu katika geti lililofunguliwa. Kwa sababu unapotaka kuingia kwenye geti kwenda kwenye malango, vita ni kubwa, utarudishwa njiani. Natamani ufahamu huu uingie ndani mwako, ukusaidie kuweza kupona.
Nimalizie kitu cha mwisho. Nimekwambia mageti, malango, madirisha na madhabahu. Kwenye mageti kuna madhabahu, kwenye malango kuna madhabahu, kwenye madirisha kuna madhabahu. Mungu anapokupa neema kuingia katika mlango, mlango wa baraka, mlango wa biashara, mlango wa kupata watoto, mlango wa kuolewa, mlango wa kuoa, mlango wa kuwa na maisha mazuri, jua kuna madhabahu utakutana nazo ambazo hazipendi uendelee kuenjoy katika mlango huo. Kujifunze kupambana vita. Ndio maana nilikwambia mahali hapa, kama kweli umeamua kuwa Mkristo, angalau mara moja kwa wiki funga, angalau mara moja kwa wiki pambana na malango, pambana na mageti, wekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndoto za usiku, Mungu mara nyingi anafungua malango. Kuna malango ambayo anapitia, kuna watu ambao wanajua katika ulimwengu wa roho. Kuna malango meusi au mageti meusi, kuna mageti meupe, kuna mageti ya rangi tofauti tofauti. Yote yana maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Sikiliza kwa makini. Mwanadamu haongozwi na namna unavyomuona katika namna ya kawaida hii. Mwanadamu anaongozwa na ulimwengu wa roho. Maamuzi yote katika maisha yanafanywa ulimwengu. Ndio maana Mkristo, naomba nikwambie kweli, wala sikufichi, mpendwa katika Bwana, Mkristo anaamka usiku kuomba sio Mkristo wa kawaida. Mkristo anayelala na anaomba na ukashangaa, masaa dakika moja amemaliza, anakimbia kazini. Ni muda tu. Yesu anasema sikuja kuleta amani, nikuja kuleta vita. Maisha ya kiroho ni vita. Kupigana kwetu si juu ya damu na kuna vita vya kupigana. Tusimame. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula, muone kama sitafungua madirisha. Hajasema malango, hajasema mageti. Sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwagawieni chakula mpaka kisiwe sehemu ya kuweka. Anaongea kuhusu madirisha, sio mageti. Madirisha ni nini? Madirisha unakuta ndani ya malango, ukiyaona kwa nje bado hujaingia. Sasa nitamalizia sehemu hiyo wakati ujao, lakini yatosha leo kupata nafasi ya kuweza kujua tofauti. Sema Baba, katika jina la Yesu. Naomba useme kwa kumaanisha, sema Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wa Mungu. Umeniokoa, umenisafisha, umenifanya mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo ninainua madhabahu ya Kristo, ile damu iliyomwagika msalabani, ule msalaba wa mateso ambao ni sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya uponyaji wa mwili wangu, kwa ajili ya uponyaji wa roho yangu, kwa ajili ya uponyaji wa maisha yangu. Baba, nainua juu, ninaomba katika jina la Yesu nifanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yangu kama roho yangu ifanikiwavyo katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote inayosimama kinyume changu kutoka nyumba baba, kutoka nyumba mama, ninaitengua asubuhi ya leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, madhabahu yoyote ambayo imeinuka kupigana vita na mimi leo, kwa jina la Yesu ninaifuta hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Ninainua madhabahu ya Bwana. Baba, yale uliyotamka juu yangu kwamba nitakuwa kichwa sio mkia, naomba yatokee katika maisha yangu. Aina yoyote ya matatizo, majaribu na vita ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu leo, kwa jina la Yesu ninavifuta, ninavifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unajua madhabahu gani nakusumbua? Pambana, ongea, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, usikae kimya. Vunja, vunja. Unajua nini kinasumbua katika nyumba yako? Unajua nini kimekusumbua mtaa uliokwenda? Ribase koria na rabosha koria na raba remeza karia na raboshe koria.
Rikabakarienerabosaku. Baba, katika jina la Yesu, madhabahu yoyote ambayo inapambana na kanisa leo tunaikemea. Achia madhabahu hii kwa jina la Yesu. Baba, chochote ambacho kinaharibu maisha ya watu wako kwa namna moja wanapotoka kwenye madhabahu hii, leo tunakikemea, tunakifuta, tunakinyamazisha katika jina la Yesu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Baba, katika jina la Yesu, madhabahu yoyote ambayo imeinuka kinyume cha biashara yangu, ambayo imeinuka kinyume cha kazi yangu, leo kwa jina la Yesu ninakutamkia madhabahu, futika kwa damu ya Yesu, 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 futika kwa damu ya Yesu. Baba, nainua madhabahu ya Kristo mahali hapa, nainua madhabahu ya Kristo mahali pote napokanyaga. Ulimwambia Joshua Bwana kwamba mahali popote utakapokanyaga nimekupatia. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, mahali popote nitakapokanyaga kwenye maisha yangu, najenga madhabahu ya Bwana, najenga madhabahu ya Kristo, najenga madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naitia damu ya Yesu, damu ya Yesu kamata maisha yangu, damu ya Yesu kamata biashara zangu, damu ya Yesu kamata familia yangu, damu ya Yesu nena mema kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.